Mipango yenu ikoje?
Mipango huku ni kuja kupambana kuchukua hili kombe la Muungano. Hakuna mipango mingine zaidi ya hiyo. Mashindano haya Yanga tumefika tayari, ukubwa wa mashindano umeshapanda. Sasa hivi nchi nzima.
Wengine waliofika ilikuwaje?
Sasa mtu kama Masanza si unaona?
Sasa kanusa harufu tu ya mashindano, yaani wa kwanza kufika wa kwanza kuondoka.
Yaani Masanza kama chafya hivi. Tayari.
Shughuli imetolewa.
Kwa hiyo sisi tumekuja leo, nafikiri nchi nzima Afrika Mashariki na Kati inajua klabu kubwa iko wapi, wachezaji wakubwa wako wapi. Kwa maana yake tukifika Pemba leo hii, Pemba inakuwa story ya nchi. Pemba inakuwa story ya Afrika Mashariki na Kati kwamba bwana Yanga Afrika wako pale, Dickson Job yuko pale, Stephane Aziz Ki yuko pale. Watu wanaanza kuzungumza kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tunaamini michuano hii ya Muungano kwa msimu huu, michuano hii imepata baraka kubwa kwelikweli kwa sababu klabu kubwa na pendwa zaidi Tanzania iko hapa.
Umejuaje kama ndio klabu pendwa zaidi Tanzania?
Inahitaji ramli hiyo Jeni Kishai? Inahitaji ramli kujua kwamba Yanga ndio klabu pendwa?
Kuna timu zingine
Hapana, angalia Jeni mapokezi ya Yanga yanavyokuwa kila mkoa ambako Yanga wanakwenda. Angalia namna ambavyo Yanga na mashabiki wake kuna mahusiano mazuri, na Yanga inapokwenda mashabiki wake wanakwenda. Jeni Kishai, Yanga ikifika mahala mashabiki wake wapo. Kuna timu nyingine zinakwenda mahala mashabiki wanatelekezwa nyuma.
Wapi na timu gani hiyo?
Zipo Jeni Kishai, zipo. Au kama yani mpaka wasemwe sana ndo wanaanza kuulizana, una passport wewe? Ah, mimi nayo karatasi, ayo haipiti hiyo.
Sasa unazungumza kwa sababu tunajua kwamba Simba ndio kwa South Africa ujue. Kwa mashabiki wa Simba au akina nani?
Timu nyingi hata Mamelodi wako zao Misri saizi.
Si umesema hapa nchini au?
Nakwambia timu pendwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, mpendwa zaidi iko hapa. Kwa hiyo timu nyingine ambazo huwa hazijali mashabiki wake haziwezi kapendwa Jeni Kishai. Kwa hiyo Zanzibar tuipe taarifa kwamba wenye Zanzibar yetu tumefika.